Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inatarajia kuanza rasmi maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura visiwani Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutoa elimu kwa masheha wa shehia katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Magharibi B huko Kwerekwe kisiwani Unguja, msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Magharibi B ndugu Hamis Musa ametaja tarehe za kuanza na kukamilika kwa zoezi hilo visiwani humo.
Kilichokuwa kikaendelea leo katika njia ya kutoa elimu hasa juu ya daftari hili la uboreshaji wa NEC ni kujaribu kuwafahamisha ni sifa za wale watu ambao wategemewa kuandikishwa kwa wapiga kura na kuboresha daftari la kudumu kwa upande wa NEC. Sasa utagundua wakati huo huo mimi niko ZEC. Sasa kikubwa ilikuwa ni kuweka tahadhari kwamba watu wasije wakachanganya swala hili. Na nashukuru swala hili liko kikatiba. Katiba yetu ya Zanzibar kifungu 119, kifungu kidogo cha 14 kinaelezea swala hili kwamba katika masuala haya ya masuala ya uchaguzi, ya uandikishaji, NEC na ZEC zinakuwa zinasaidiana. Sasa na wakati na kofia hii nikaona hapana, nitumie nafasi hii kuwafahamisha viongozi hawa masheha na wengineo juu ya swala hili, ili swala hili lisije likaleta mkorogano baina ya huu uandikishaji. Na kwa bahati nzuri wenzetu NEC wataanza kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe, kama sikosei, kama tarehe 5 au 6, watakaa muda wa siku 7 katika vituo.
Maulidi Mgeni ni mratibu mkuu wa Umoja wa Madereva na Utingo Zanzibar UMUZA, ambayo ni miongoni mwa taasisi 4 zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya uandikishaji na upigaji wa kura toka Tume ya Uchaguzi NEC.
Sisi ikiwa ni kama taasisi ya mojawapo tulichoomba kibali katika Tume ya Taifa, katika taasisi 4 Zanzibar zilizobahatika kupata kibali hicho cha utoaji wa elimu, mojawapo ni taasisi yetu sie ya UMUZA. Na katika vikao vyetu ambavyo vinavyoendelea, tulianza wilaya mjini kama kwa wadau wetu wa madereva na matingo Zanzibar, tumeenda na hata taasisi nyingine nyingine. Kwa hiyo na hapa tupo leo, mojawapo tulikuwa tuna na tunaongea na masheha wa wilaya Magharibi B ili kuendelea kutoa taaluma hii ya jinsi ya uandikishaji wa daftari la kudumu la taifa.
Kwa upande wao, masheha waliohudhuria kikao hicho cha elimu ya maboresho ya daftari la kupiga kura walikuwa na haya ya kusema.
Tumepokea kwa moyo mmoja na nafikiri wajibu wetu tutafanyia kazi kuwafahamisha wananchi wote, kila mwenye haki yake ajitokeze aje jiandikisha ili asikose haki yake wakati wa uchaguzi.
Mafunzo haya tuliyopata tutawafahamisha na sisi wasaidizi wetu ili tuweze kuwaelimisha wananchi waelewe juu ya mafunzo haya na taratibu zilivyo. Kwa hivyo kwa vyovyote vile taratibu hizi haziko leo, tunaziendeleza tu kwa sababu haya mambo yashafanyika toka tulipoanza uchaguzi wa mkuu wa 95.
Zoezi hili la maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura la NEC linatarajiwa kuanza tarehe 30 mwezi huu wa 12 mwaka 2019 na kukamilika tarehe 5 mwezi Januari 2020, ambapo pamoja na mambo mengine zoezi hili litawahusu tu wananchi wasio na sifa za kujisajili katika daftari la kudumu la ZEC na wananchi watakaotimiza miaka 18 mnamo mwezi wa 10 2020. Zoezi kama hili kwa upande wa ZEC linatarajiwa kuanza tarehe 18 mwezi Januari kisiwani Pemba na kukamilika mwezi Machi mwaka 2020 kisiwani Unguja. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.